Lakini tukiongea na watu wa SUMA JKT, hii changamoto ya hii chokochoko za hawa watu hawa bila shaka itapungua sana, na sio kwa wafugaji tu, hata mengine yatakayotokea ndani ya eneo hili watatusaidia sana, kwa sababu ni vijana weledi, ni jeshi kamili, na watasimamia nidhamu ya hali ya juu ambao wamefundishwa. Kwa hiyo mimi naomba, kuna haja ya kuomba hao vijana wanaweza kutusaidia sana sana sana. CHAURU oye! Kwa hiyo naomba.
Tengenezwa inayokadiria kufikia shilingi milioni 100 kutokana na tathmini zilizofanyika na TARURA Chalinze. Barabara hii ni muhimu sana kwa sababu ndio inayotumika kusafirisha mazao kutoka CHAURU kwenda kwa walaji ambao ni wakazi wa mikoa ya Pwani na Dar es Salaam. Wakati wa masika barabara haipitiki, hivyo inashindwa kusafirisha mazao. Uvamizi wa mifugo mashambani. Wafugaji wamejenga tabia ya kuingiza mifugo katika mashamba ya mpunga na mikorosho na kufanya uharibifu wa mazao, uharibifu wa miundombinu ya umwagiliaji na pia kuiba korosho. Hali hii imesababisha kukosa mahusiano kati ya wakulima na wafugaji. Hivyo tunaomba kwa msaada wako tujengewe kituo cha polisi. Namba 4, mwamko hafifu wa kujiunga na ushirika. Pamoja na kuwepo fursa kwa wakazi waliozunguka shamba la CHAURU, mwamko wa kujiunga bado ni mdogo sana. Namba 5, huduma za kijamii. Ukosefu wa huduma muhimu za kijamii ikiwemo shule, maji safi ya kunywa pamoja na kituo cha afya bado ni changamoto. Hatua zilizochukuliwa kutatua changamoto. Namba 1, ubovu wa miundombinu. Wanachama kila mwaka wamekuwa wakichangia gharama za ukarabati wa miundombinu japo kwa uchache, na hii bado inaongezea gharama za uzalishaji kuwa juu. Namba 2, barabara ya kutoka barabara kuu kuja CHAURU na barabara za mashambani tumefanya marekebisho kwa uwezo wetu kwa kujaza kifusi pamoja na kuleta mashine ya kusawazisha, ila haina uhakika kipindi cha mvua. Namba 3, uvamizi wa mifugo mashambani. Tumekuwa tukiwatoza wafugaji faini mbalimbali, tumefungua kesi mahakamani na pia tumejaribu kuwaita wafugaji kwa ajili ya mazungumzo, lakini hawakukubali wito wetu. Namba 4, mwamko hafifu wa kujiunga na ushirika kwa wananchi kwa maeneo ya karibu ya ushirika. Na kwa hili kupitia maonyesho haya pia tunawashawishi wananchi wajiunge na ushirika, kwani ushirika ni nguzo yenye kuendeleza uchumi na kupunguza gharama za uzalishaji.
Kulia shughuli yetu au maonyesho yetu, mabanda na bidhaa zetu bado zitakuwa zinaendelea kuwepo hapa. Kwa hiyo karibuni kutembelea kwenye mabanda yetu ya maonyesho mpaka tarehe 30, yani siku ya Jumamosi. Karibuni sana.
Safi. CHAURU Day imependeza, haijapendeza? Basi niwashukuru sana wanachama kwa kujitokeza kwenye siku yenu hii muhimu, lakini pia mimi ni declare interest, mimi pia ni mwanachama jamani. Kwa hiyo hii siku na mimi ni ya kwangu. Kwa hiyo niko hapa kuungana na wenzangu, nimefurahi sana na kwa kweli tunaenda vizuri. Tumeona pale mchele wetu safi, Mbeya yenyewe ikasome, si ndio eh? Yaani Kyela inasubiri, au sio jamani? Tuna korosho Mtwara wakajifunze, waje hapa wajifunze kuzalisha korosho bora. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa nafasi hii niliyopewa kwa ufupi kwamba nimkaribishe mgeni rasmi. Karibu sana CHAURU. Sisi ndo wana CHAURU, tuko hapa, tuko tayari kukusikiliza. Karibu sana.